Nimesema sasa hivi mtoto akipata ujauzito, mkituyumbisha, tunakamata wazazi wa huku na wa huku, tunawapeleka wote mahakamani, mtachambuliwa na mahakama huko huko. Lakini na mtoto pia tunataka sasa hivi wanaume unasimama mita 3 kutoka mtoto wa kike alipo. Akikusogelea tu, nimekupa namba yangu ya simu, wewe nitumie message, lock up. Kama unaweza tembea haraka haraka umtangulie au subiri mtoto wa kike apite. Hatutaki mazoea kabisa. Watoto wa kike hawa ni lulu. Watoto wa kike ndio tegemeo la familia. Mtoto wa kike hata akiolewa anakumbuka nyumbani. Mimi najua wana msaada sana kwenye familia. Watoto wa kiume wao ndio wanaoa, lakini wakishaolewa utafikia wakishaoa utafikia wameolewa wao, wanapotelea huko huko. Kwa nitumie fursa hii kuwaomba sana wazazi, tunaomba ushirikiano wenu kwenye kupambana na mimba na ujauzito wa watoto wetu. Asikudanganye yule mzazi mwingine kwamba sasa huyu kashampa ujauzito mwanao tayari ni mkwe wako, ni ndugu yako, huyu hakutakii mema. Angekuwa anakutakia mema asingemharibu mtoto wako. Angemu